Sasa basi, baada ya kusoma maandiko hayo, ndio nikazungumza kwamba leo tunataka kuona kwamba kumbe vita vya Urusi na Ukraine ni nyuma ya pazia, lakini ni vita, ni Urusi ameanza mchakato wa kwenda kuipiga Israel. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio pati ya tatu ambayo nataka kuzungumza kwamba kazi anayoifanya Urusi ambao ni Orthodox Christian, ambao ndio Israel, umenielewa vizuri, ni kupambana na hawa Gogu, hawa mapagani, hawa watu wa Utatu Mtakatifu hawa ambao hawa wanataka wamejificha mgongo wa upagani wao nyuma ya dhehebu la Mungu linaloitwa Judaism. Nitakuja kuwaeleza vizuri walitokea wapi hawa watu. Hawa watu wanaitwa Khazar tribe. Kuna kitu kinaitwa Khazar tribe. Hawa ni wapagani hawa, ndio waliotengeneza taifa la Israel, taifa la Uingereza. Wana nguvu sana hawa. Unaona wapagani wakavaa imani ya Kiyahudi, wengine wakaingia kwenye imani ya Kikristo, wakaitengeneza Uingereza, wakatengeneza pale madhehebu yote ya Kikristo yaliyotokea katika Roman Catholic. Hawa jamaa Khazar tribe hawa. Hawa jamaa wakajiita wao ni Wayahudi wakati sio Wayahudi. Alafu kule walivyo kule nyumbani kwao ambao walitokea katika milima ya Caucasus Mountain, wakati huo kule kunaitwa Russia, ndiko walikokuwa based Moscow pale. Hawa ni descendant wa Magogu. Meshak. Meshak manake Moscow. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 mstari ule wa 3, neno la Mungu nasema, useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu mkuu wa Roshi. Roshi ndio leo inaitwa Russia. Mesheki ndio panaitwa Moscow. Tubali ni mji katika Moscow, katika Russia pale. Hawa watu ndio descendant wa Magogu ambaye ndio Gogu ametokana na hili kabila la Magogu, ambao hawa ni watoto wa Nuhu, ni wajukuu vitukuu vya mtoto wa Nuhu aitwaye Jafet. Wapagani hawa watu, they don't believe in God. Sasa hawa ndio waliishi katika maeneo ya Urusi. Kwa hivyo Urusi anaitwa Urusi kuwapoteza watu, sio jina lake. Ni sawa sana wa Palestina, sio majina yao yale. Yaani ili uweze kumtambua Gogu, sawa? Urusi wakati wanahamia pale mwaka 1100 baada ya mwaka 1453 wakati wanafukuzwa na Ottoman Islamic Caliphate, hawa Khazar tribe walikuwa wameshaondoka pale, wako Uingereza. Walipambana sana na Waislamu hawa kwa sababu Uislamu ulikuwa uingie Eastern Europe kupitia Caucasus Mountain. Hawa watu ndio walianza kuonesha nguvu, military power waliokuwa nayo. Waliwazuia Uislamu ungeenea Uingereza kuliko kabili katika kitu chochote, ungeenea Ulaya ya Mashariki kama sio hawa Khazar tribe. Walipowazuia Waislamu wasiende kule, wakashuka chini, wakaingia Uingereza pale, wakaingia pale Uingereza, wakafanya revolution zote unazozijua, industrial revolution wakafanya. These people are very clever, wana nguvu ya shetani. Wakafanya industrial revolution, mapinduzi ya viwanda, wakafanya mapinduzi ya mapinduzi ya Ufaransa, wakaondoa politics katika masuala ya imani. Hawa ndio waliotengeneza taifa linaitwa Israel leo, wakajivalisha kwamba wao ni Judaism. Leo watu wakizungumza Israel wanafikiri ni yale makabila 12 ya Yakobo yamerudi pale, kumbe ni these Khazar tribe ndio wako pale. Sasa hawa ndio wanaitwa Gogu, hawa Khazar, ambao walipotoka pale kwenye ile, walipotoka kule Mesheki, kule Roshi, kule Tubali, walielekea wapi? Wameelekea Europe. Ndio wametengeneza maisha ya Europe. Baadaye wakahama kutokea pale Uingereza wakaenda Marekani. These are people who rule the world today, hawa Khazar tribe. Sasa leo imewachanganya watu kwa sababu Wakristo halisi hawa Orthodox Christian, ambao Ukristo unajua, jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mtu ana nyumbani, yaani kila mtu ana asili mahala anakoishi. Asili ya Waislamu duniani ni Maka na pale Madina. Yaani ukigusa Maka na Madina umegusa Waislamu, ndio asili yao. Asili ya Wayahudi ni pale Jerusalem pale. Ndio maana wanataka kubomoa msikiti pale wajenge hekalu la tatu. Judaism, they believe kwamba pale Judaism ndio home place kwao. Lakini true Christian baada ya Yesu kuondoka, the home place for Christian ni Uturuki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni Uturuki. Ndio maana unasikia Efeso. Efeso ni Uturuki. Pale makabila yale makanisa saba ambayo Yesu alimtokea Mtume Yohana akiwa Patmo akatoa ujumbe kwa yale makanisa yote saba, yote yako Uturuki. Barnaba pamoja na St. Paul walijulikana watu ni Wakristo Antiokia. Antiokia ni Uturuki. Kwa hivyo the home place for a true Christian is Turkey, ambayo leo imegeuzwa kuwa Waislamu. Karibia 99% ya Uturuki ni Waislamu, ni kutokana na vita ya mwaka 1453. Sasa zile true Christian, Orthodox Christian pale walipotoka wakahamia wapi? Wakahamia Moscow. Walifukuzwa na Waislamu wa Sultani Muhammad Fatih 1453. Walipofika pale hawa Khazar tribe walikuwa wameshaenea Ulaya. Kwa hiyo wakawabatiza hawa ndio Warusi, ili kesho na kesho kutwa wakati Urusi anapambana kukataa wasitawale dunia, watu wa Mungu watakuwa wakimtafuta Gogu. Gogu asili yake ni pale Caucasus Mountain, pale maeneo ya Russia. Watasema hawa wakina Putin ndio Gogu hao. Haleluya. Huu ndio mchezo unaochezwa na hawa jamaa. They are very clever. Wanaelewa namna ya kudanganya kwa sababu bosi wao ndio ana PhD ya uongo. Baba wa uongo duniani ni Ibilisi. Watu wa Mungu, msipokuwa makini mtapoteza. Hawa watu ni waongo mno. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba Gogu ni Urusi, ni Orthodox Christian, he doesn't understand the history of this world. Wamenipigia simu watu wengi sana. Watu ambao watu wa history kutokana na zile wanasema Bwana Nabii Eliya umekosea. Gogu ni Urusi. Mimi nacheka tu. Naambia nyewe subirini. Kwa sababu Mungu anasema atajulikana kupitia huu ugomvi kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hivyo hii Khazar tribe ndiyo Gogu ambao walitoka pale baada ya kupambana na Waislamu wakaingia Europe, wameitengeneza Uingereza ikafanya na nguvu zote za Uingereza ni hawa Khazar tribe. Hawa ndio walioko pale Israel, wanasema wao ni watoto wa Yakobo hao. They are deceiving the world. Wanaongozwa na Marekani. Wale wazungu wale ni Khazar tribe wale. Hallelujah. These are not 12 tribes of Jacob, wale sio. Hawa ni Khazar. Hawa ndio waliozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, wasemao ni Wayahudi bali si Wayahudi, ni sinagogi la Shetani. Kwa hivyo sasa hapa ndipo najaribu kuwaelewesha watu wa Mungu, don't be deceived by these people. Hawa Gogu hawa wameshadanganya dunia. Hii neno, hii title Gogu wameishaivalisha, wametengeneza vyuo vya Biblia vingi sana, wametengeneza historia za uongo sana ili kuwafanya watu wasielewe neno la Mungu, wasielewe unabii. Ni kusema Gogu ni Urusi na kusema Israel ni hili taifa la Bennett hili, Naftali Bennett na Benjamin Netanyahu hili. Yaani kama unaelewa hivyo mtu wa Mungu, au kuna pasta wako, mchungaji wako, hata awe anajua ana nguvu za Mungu kiasi gani, ila haelewi haya mambo, yani you are in danger, watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, lengo hili ni kuonesha kwamba huyu Urusi ndio Israel. Sasa anapambana na Israeli feki ambayo imetengenezwa mwaka 1948. Anapaka kupambana na hawa Gogu kama kitabu cha Ezekiel sura ya 38 mstari wa 15 mpaka 16 ambavyo Mungu amezungumza. Ndio maana niliongea katika Global TV, walinioji nikawaambia usitegemee Urusi anaweza akapigwa na hawa watu.
Yaani mtu yoyote ambaye yuko Europe, yuko Afrika, yuko popote, anasali kwamba Marekani NATO watampiga Urusi, amechelewa sana. Hakitatokea hicho kitu kwa sababu Mungu wa Israel ndio Mungu anayefanya kazi ndani ya Putin. Mungu wa Ibrahim ndiye anayefanya kazi ndani ya Putin. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa masomo ni makubwa kidogo. Mungu atutetee tuweze kuelewa.